Turekodie. Tunaomba kidogo rudi.
Arudie.
Ngoja kidogo turekodie.
Arudie.
50 kwanza. Ngoja. 50 kwa MC. Dola 100 kwa dola 50 kwa katibu. Hiyo ni kuonyesha kwamba katika jiji la Arusha wanawake wapambanaji, sisi sio maskini, sisi ni matajiri, sisi ni wanawake wa nguvu. Na mama akianzisha jambo lake tuko nyuma yake. Wewe ambaye hutaki ukae pembeni.
Za uzinduzi wa umoja wa wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha, ambapo kwa siku ya leo wamekutana zaidi ya wafanyabiashara wanawake 200 ambao kwa pamoja wameamua kukutana na kuzindua umoja wao rasmi, huku mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Kamala Simba, yeye ni katibu tawala katika wilaya ya Arusha ambaye ameongozana na mstahiki meya wa jiji la Arusha.
Amezungumza hapa afisa maendeleo wa jiji. Halmashauri yetu ya jiji kwenye mwaka wa fedha imetenga takriban 6 billion. Na kwa bahati nzuri vipo vikundi ambavyo vinakwenda kunufaika katika dirisha la awamu ya kwanza. Takriban bilioni 1 na milioni 300 inakwenda kutolewa kwenye vikundi hivi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Vikundi 70 vinakwenda kunufaika. Raha yake mstahiki meya amesema hapa, baada ya mambo yote yeye ndo anatoa ridhaa ya kusaini vikundi hivi vipate mikopo. Lakini bahati ya pili, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya uhakiki wa mikopo. Kamati ile na watu 6, ndio mwenyekiti. Tumieni fursa hii. Tumieni fursa hii mjisajili katika vikundi. Amelizungumza mtaalamu hapa, vikundi hivi vinahitajika watu 5. Jisajilini, ombeni, mtapata pesa hizi. Mama Samia ameleta kwa ajili yenu. Kwa hiyo mimi niwasihi sana. Nimeona makundi mengi, kuna wale wasichana wakati wadogo wadogo, mamama wakati na mama zetu kabisa watu wazima. Lakini tumieni fursa ya mikopo ya halmashauri kwa sababu haina riba. Ofisini kwetu tunapata kesi nyingi sana za watu kwenda kwenye mikopo ya kausha damu. Fursa hii ya mikopo ni ya kwenu wote, lakini ombi letu na nyinyi muendelee kuiunga mkono serikali, muendelee kuiunga mkono serikali. Serikali yenu hii inawapendeni sana. Mheshimiwa Rais anawapendeni sana. Mheshimiwa Rais anafanya makubwa sana. Hebu na nyinyi mumheshimishe mwanamke mwenzenu. Sawa jamani? Mama Samia oye! Arusha oye! Kina mama oye! Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ofisi yetu iko wazi, ofisi ya Mkuu wa Wilaya. Wakati wowote mnapokuwa na changamoto yoyote, karibuni. Wafanya biashara mnakutana na changamoto nyingi sana. Changamoto za halmashauri, changamoto za TRA, changamoto mbalimbali. Karibuni. Sisi mlango wetu uko wazi. Jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha tunawasaidia kwenye mazingira magumu, kuweka mazingira yawe mepesi.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa jiji la Arusha naye pia ameweka mkazo kusisitiza kwamba wao kama halmashauri ya jiji la Arusha wako tayari kuwapatia mikopo tena mikubwa ambayo wanaweza kuwekeza katika sekta ya utalii.
Serikali yenu ya halmashauri ya jiji la Arusha, serikali ya Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo hapa mkoani inawakilishwa na Mheshimiwa Paul Christian Makonda, iko makini na wanawake. Nyinyi mmebarikiwa pesa. Afisa maendeleo ya jamii pale alisema tuna zaidi ya bilioni 6, lakini pesa inaenda kwenye mikono ya watu walio tayari. Haleluya! Pesa inaenda kwa watu walio. Mimi niwaombe nyinyi mwe hao watu hao, nyinyi ndio mwe tayari ili hizo pesa mfanye nini?
Kofi.
Mchukue. Na amesema,
Makofi kina mama, makofi, makofi kwa utayari.
na afisa maendeleo ya jamii amesema, afisa maendeleo ya jamii amesema kwamba mikopo inaenda kwa vikundi vya watu watano watano, na mkopo mkubwa ni shilingi milioni 150, si ndio? Nitawashangaa wanachama wa grupu hili kama mtakuja pale jiji mnaomba chini ya hizo hela. Yaani mimi mwenyewe nitawashangaa. Na mkumbuke mimi ndo nasaini, mtu wa mwisho kusaini mkopo kutoka ni meya. Kwa hiyo nitaangalia jina la nipe majina ya vikundi vyenu. Kama ikiwa chini ya hapo maana yake sitasaini.
Vigelegele jamani, piga makofi zaidi.
Sijui kama mnanielewa ninachomaanisha, lakini lazima muwe na vigezo. Tunaelewana eh? Lazima muwe na nini? Kwa hiyo nendeni, mpambane, mfanye biashara, kuweni na maono makubwa. Mji sasa hivi una fursa za kutosha, fursa lukuki. Tunajenga uwanja mpya wa michezo kule kata ya Olmoti, shilingi bilioni kwa madam pale mkurugenzi. Lakini Madam Isabella, unajua utalii sasa hivi ndio habari ya mjini. Mwakani wageni wanaokuja hapa hatujui hata mahala pa kuwaweka. Wekezeni kwenye mahoteli. Sawa eh? Wekezeni kwenye restaurant. Wekezeni hata kwenye gardens kama hizi. Wekezeni kwenye Airbnb. Wekezeni, wekezeni, wekezeni. Mimi ndugu zangu niwashukuru sana. Karibuni jiji la Arusha. Tuko pale tunawasubiri mkijipanga, njooni tuwape support. Jambo la mwisho, iungeni mkono serikali. Serikali inaongozwa na mwanamke mwenzenu. Sasa mnarombana na yeye kweli? Eh? Yaani wanawake safari mko juu. Rais mwanamke, spika wa bunge mwanamke, mawaziri ndio usipime.
Kwa jina naitwa Mariam Haji au Mamu Haji.
Tazama kule, sitokuambia tena.
Mimi ni katibu wa Umoja wa Wanawake Wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Leo tulikuwa tuna jambo letu la uzinduzi wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Leo tarehe 7 mwezi wa 12 tulikuwa na uzinduzi.
Mgeni rasmi alikuwa nani na kitu gani ambacho mmenufaika nacho?
Mgeni rasmi wetu leo alikuwa ni katibu tawala wa wilaya ya Arusha, katibu tawala akisindikizwa na meya wetu wa jiji la Arusha.
Kipi ambacho mlitarajia kwao na mmekipata na mnakizungumziaje?
Kiukweli tulitarajia mambo makubwa sana kutoka kwao na tumeyapata baadhi ya hayo mambo. Kwa mfano, kwenye grupu letu ambalo lina watu takriban ya watu 700 na walioweza kujumuika na sisi leo ni watu kama 200. Na changamoto za wafanyabiashara wanawake, especially wanawake, ni mitaji. Kwa hiyo tuliongea na mstahiki meya, tukaongea na dasi wa wilaya ya Arusha na wametuahidi kutatua changamoto za mitaji kwa wamama. Na hii si kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa, hii ni kwa ajili ya wa kila mfanyabiashara. Hii ni kwa ajili ya kila mfanyabiashara. Uwe unauza nyanya sokoni, uwe unafua kwenye nyumba za watu na unapata hela, wewe pia ni mpambanaji. Kwa hiyo wote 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 tutakuwa pamoja nao.
Kama wanawake wafanyabiashara mkoa wa Arusha, mnaungaje mkono kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan lakini pia na serikali yake?
Tunamuunga kwa sababu rais wetu ni mwanamke, ni mama kama sisi. Tunamuunga mkono sana na tunafurahi sana kwa mambo yake yote anayotufanyia. Kiukweli tunafarijika sana na tunafurahi sana kwa wakati huu kuongozwa na mwanamke mwenzetu. Tunakwambia Mama Samia, sisi wanawake wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha tunakupenda sana sana sana. Tumefurahi na fursa yako uliyoisambaza Tanzania nzima na tunaahidi kuwa wema na kuitendea kazi, kuongeza uchumi zaidi na zaidi kwa taifa letu la Tanzania. Mwenyekiti.
Tuko na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha, Momo.
Ambayo sio sawa. Kwa sisi lengo la hamasa ni kutaka kuwafanya wale wafanyakazi wajue thamani ya hii ajira na washiriki kama ni ajira, waache kujiweka kwamba mimi sawa ni Wa nyumbani natakiwa nidekezwe,
Yeye atatueleza kwa namna gani ambavyo wanapiga hatua moja mbele baada ya shughuli hii ya leo.
Tunasonga mbele kwanza kwa ahadi ambazo tumezipata kutoka kwa dasi wetu pamoja na afisa mikopo.
natakiwa niendekezwe. No, ni ajira kama zilivyo ajira nyingine, na kumsaidia akatimiza ndoto zake za baadaye au ndoto zake alizokuwa amepanga.
Tumeshapewa uhakika wa kupeleka maombi yetu na pia kupitia meya wetu, tusimsahau meya.
Nina mengi ya kuongea, lakini kwa vile muda ni mchache, nashukuru na imani hakikisi mmepata picha kidogo.
Meya pia ametuhakikishia tutakapopeleka maombi yetu, kwa sababu pia ni mtia saini.
Jamani, waleteni wasichana Jumatatu, wanaacha wamefanya kazi asubuhi, saa 5 wanaelekea kwenye semina, saa 10 wanarudi nyumbani, wanaendelea na majukumu yao.
Kwa hiyo tutapeleka maombi yetu kwa ajili ya kuomba mitaji zaidi. Shida yetu kubwa ni kujiinua zaidi kibiashara.
Asanteni, nawapenda.
Asante, tumsikilize Violet.
Yote haya mpaka tunaenda kupata hii mikopo ya mkoa wa Arusha ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu.
Habari za jioni, hongereni kwa kupendeza.
Ametupa kiasi kikubwa cha pesa, na ndio maana tulivyopeleka ombi letu hapo juu kuomba, tumeweza kushughulikiwa kwa sababu hili jambo letu linahusu sana wanawake.
Naona kila nyuso imependeza, tabasamu, chakula pia kitamu sana. Hongereni sana waandaaji. Kwa majina naitwa Violet Ngowo, mkurugenzi wa kampuni ya Violet Real Estate Consultants Limited.
Kwa hiyo shukrani zetu nyingi pia tunazipeleka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunasema sana asante mama kwa kutuunga wanawake mkono, wasiwasi wanawake wa mkoa wa Arusha, pamoja na kutupatia mkuu wa mkoa ambaye anatujali katika nyanja za biashara.
Mimi ni zao la kina mama kwenye biashara kwa sababu wateja wangu wengi ni wakina mama. Ninauza viwanja lakini pia na mashamba. Ninashukuru hapa naona wateja wangu wengi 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 wengi.
Sasa hivi Arusha imekuwa ni Arusha ya kivutio sana kwa biashara.
Asanteni sana kwa sapoti yenu. Lakini leo niseme tuna mradi wetu mpya wa viwanja ambapo upo Kisongo.
Fursa nyingi mkuu wetu wa mkoa anazotuletea tunapata sana biashara watu wa mkoa wa Arusha. Tunashukuru kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mradi huu una viwanja zaidi ya 400.
Ukiweka idadi ya wanachama na vikundi mlivyovitengeneza kama umoja wa wafanyabiashara wanawake mkoa wa Arusha, mnatarajia kukopa kiasi gani kwa jumla wote mkifanikiwa kupata kutoka katika mkopo unaotolewa na halmashauri ya jiji la Arusha?
Square mita zinaanzia 400. Kila kiwanja ni shilingi kuanzia milioni 4, lakini unalipa ndani ya mwaka mmoja, unatanguliza 20%. Kiwanja cha milioni 4 unalipa kama 700,000, inayobaki unalipa ndani ya mwaka mmoja.
Kwa siku ya leo hapa tumekuja tu watu kama 200, lakini kikundi chetu kina wanawake karibu 700, 700 na kitu.
Lakini pia fursa nyingine kwa kina mama, kwa sababu wapo hapa ndani wengine wamekuwa wakipata commission kwa kuleta wateja ofisini kwetu.
Kwa hiyo sisi hapa tunategemea tukipanda hapo juu, mama ametupa karibu bilioni kadhaa.
Pale unapoleta mteja akatanguliza advance yake, unapata shilingi 100,000 cash.
Kwa hiyo sisi hata milioni 500 inatutosha kabisa katika kikundi chetu, kwa sababu tuko wajasiriamali tofauti tofauti.
Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kufanya biashara na sisi, lakini pia kununua viwanja.
Tuko hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu. Kwa hiyo milioni 500 inatosha kabisa kutuinua sisi wafanyabiashara wanawake wa mkoa wa Arusha.
Asanteni. Namba zetu za simu ni 0.
Mwisho kabisa, una lipi la kuambia wanawake wa Arusha ambao ni wafanyabiashara ambao bado hawajajiunga na nyinyi?
Waleti yangu, salamu alaikum.
Tunawakaribisha sana.
Kwanza napenda kuwashukuru
Kikundi chetu bado kinapokea watu. Kikundi chetu kiko aina mbili, kiko ndani ya WhatsApp katika magrupu, na pia sasa hivi tunaenda kukutana tena zaidi
Hapo kwenye chakula kidogo tuwe kidogo kimya. Hapo kwenye chakula tusikilizane.
Napenda kuwashukuru kwanza wateja ambao mmekuwa mkija katika event hii Glow Beauty, Masai, ninawashukuru sana.
kujenga kabisa. Kwa hiyo kama wewe haupo, karibu. Huku ni kubadilishana biashara. Sasa hivi ukihitaji chochote ndani ya grupu letu kinapatikana. Yaani wewe sijui unataka chakula, unataka nyanya, vitunguu, vinauzwa humo humo, wajasiriamali wako ndani kwa ndani.
Kuna wengine nimekutana jana, nawapenda mno.
Kwa hiyo kama hujajiunga mpaka sasa hivi, nitafute mimi Maureen aka Momo kwa namba ya 0756 60 30 16 au 0713 31 51 36.
Kingine napenda kuwakaribisha katika duka langu la Glow Beauty Product, vipodozi, nauza urembo wa kila mbalimbali, ila nisisitize kwa wewe ambaye umepata changamoto ya ngozi, naomba usende na usiache.
Karibu sana, ni bure kikundi chetu, hakichukui pesa yoyote, kwa sababu wote tunahitaji kuinuana.
Hii ni fursa kwako. Wewe ambao una madoa, wewe una weusi, una wekundu, naomba ununue.
Okay, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi ambaye kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukuonyesha yale ambayo yamejiri kwa siku ya leo kwenye shughuli hii ya umoja wa wanawake wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha.
Nitaanza na wewe kuanzia ulikoishia, alafu twende kabla sijakuposti. Kwa hiyo kuhusiana na mahali na business.
Naitwa Violet Elisa Ngowo, mkurugenzi wa Violet Real Estate Consultants Limited. Ni kampuni ambayo pia inajihusisha na uuzaji wa viwanja. Event leo ya wanawake wafanyabiashara mkoa wa Arusha kiuhalisia imependeza sana, imekuwa nzuri. Wamama wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu pia event kama hizi zimekuwa chachu ya kuhamasisha wakina mama hasa kwenye swala zima la ufanyaji wa biashara na uthubutu. Kwa hiyo kama mfanyabiashara kutoka mkoa wa Arusha, naweza nikasema event hii inazidi kuwa sehemu ya kutuimarisha kwenye biashara zetu na kutufanya kuwa imara, kwa sababu pia tunazidi kujifunza kwa wakina mama waliofanikiwa zaidi, lakini pia wakina mama kuzidi kujifunza wenyewe kwa wenyewe. Kwa kweli tuipongeze serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri inayofanya hasa kuwasaidia wakina mama. Kiukweli tunaona miradi mingi mama ameelekeza kwa ajili ya kumuinua mwanamke, tukiangalia kuanzia miradi ya afya, miradi ya maji, tukiangalia miradi ya barabara, yote hayo ni Mama Samia anarekebisha maeneo hayo kwa ajili ya kumsaidia mwanamke. Lakini pia zaidi sana tunampongeza mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mwenzetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya hasa kwa mikopo ya kina mama ambayo ina riba nafuu. Inasababisha wakina mama wanatoka kwenye mikopo ya kausha damu na makampuni ambayo sio rasmi kwa ajili ya kukopa. Na mikopo ile ukiangalia inaweza kufanya wakina mama kupitia vikundi vya wamama watano watano kuweza kuhakikisha wanapata mikopo ambayo itawainua kwenye biashara zao na kuwafanya wapate fursa zaidi kwenye uchumi.
Mafanikio yako yanawagusa watu wengine, mbali na familia yako, mbali na jamii inayokuzunguka. Kuna mtu lazima aseme, isingekuwa Mama Marion mimi nisingefika hapo.
Leo hapa tumekuja hapa, umemleta mwanamke yupi ambaye kupitia wewe ameweza kufika hapa mbali? Kwa sababu wewe ulisikia tangazo, ulikuwa kwenye group, lakini ulienda nje ya box kwamba jamani, event hapana, lazima nimchukue mwanamke mwenzangu fulani aende akasikilize. Mimi na ushuhuda, nilishona Mama Maria alisimama. Wangapi wanamjua Aika na Vikenzo? Ha? Mnawajua na Nari? Huyu ndio mama yake na Aika. Huyu ninampenda huyu mama. Safari ya kwanza mimi kwenda Ulaya, alikuja nyumbani, alikuja akasema, "Wewe nataka niangalie umepakije." Nikawa nimepaki kilo 46 zote. Akaniambia, una akili kweli wewe? Unaendaje Ulaya afu na makilo yote 46? Punguza, nenda tuna jinsi moja. Nilienda na vitu kilo 45. Akasema utarudi na nini? Unaenda Ulaya na mavitu ya Kiafrika. Nenda kaka. Lakini urembo wa mwaka 2025 ndio nataka uwe huu hapa. Kuna wanawake wako hapa wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanafanya nini, and then hauna passport ya kusafiria. It's a shame on you. Tukubaliane.
Makofi na vigelegele.
Inaweza likatokea hapa jambo pop, wanawake 100 wa Arusha, jiji la kitalii, wanatakiwa kwenda Malaysia kwa ufadhili wa rais. Tuende kesho migration. Hauna. Isije kapita mwezi wa tatu ninavyoongea na wewe, tafuta passport kuwa nayo hata kama safari leo hauna. Wanawake we!
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.